Katika karne ya kwanza baada ya kusulubiwa kwa Mesia, Wakristo na mitume wengi sana waliteswa na kuuawa, baadhi wakisulubiwa pia, wengine wakichomwa wakiwa hai, wengine wakitukanwa na kupigwa mijeledi, wengine walichemshwa kwa mafuta, wengine walilishwa kwa simba. Na wengine hata baada ya kutoroka mafichoni walitafutwa, kukamatwa na kuuawa. Katika video hii fupi sana tutaangalia tu baadhi yao, kwa sababu hapo mbeleni kidogo, Mungu akipenda, tutafanya video nyingine ambayo tutazungumzia zaidi juu ya mateso ya Wakristo na ya wapagani na tofauti yake. Yakobo nduguye Yohane anakamatwa kwa amri ya mfalme Herode. Analetwa mbele ya watu hadharani, mbele ya hekalu. Kwa amri ya Herode anauawa hadharani kwa upanga. Nia ya Herode ni kujaribu kulizima hili kundi la Wakristo kwa kuwatia uoga. Alipoona kuwa kitendo hicho kiliwapendeza Wayahudi, aliendelea. Akamkamata Petro. Hiyo ilifanyika wakati ya sikukuu ya mikate isiyo chachu. Wapenzi wangu, msishangae kuhusu majaribio makali mnayopata, kana kwamba mnapatwa na kitu kisicho cha kawaida. Ila furahini kwamba mnashiriki mateso ya Kristo ili muweze kuwa na furaha tele wakati utukufu wake utakapofunuliwa. Heri yenu ikiwa mnatukanwa kwa sababu ya jina la Kristo. Jambo hilo linamaanisha kwamba Roho Mtukufu, yaani Roho wa Mungu, anakaa nanyi. Asiwepo mtu yeyote miongoni mwenu ambaye anapaswa kuteseka kwa sababu ni muuaji, mwizi, mhalifu au muovu. Lakini kama mtu akiteseka kwa sababu ni Mkristo, basi asione aibu, bali amtukuze Mungu, kwa sababu mtu huyu anaitwa kwa jina la Kristo. Mathayo aliuawa katika nchi ya Ethiopia baada ya kukemea hadharani uovu wa mfalme kama tu alivyofanya Yohana Mbatizaji. Tomaso naye anakamatwa na kuuawa kusini mwa India. Wengine waliuawa kwa kunyweshwa sumu kule Roma. Mtume Paulo aliyeandika vitabu vingi katika Agano Jipya akihimiza kanisa kuishi katika nguvu ya Roho Mtakatifu na kudumisha usafi wa nafsi na mwili ambayo ni utakatifu na kutumainia uzima wa milele na hukumu ijayo, naye anakamatwa. Baada ya mateso mengi katika sehemu kadhaa kadhaa wakati wa kazi yake ya uinjilisti, hatimaye anakamatwa Roma. Nimefanya bidii katika mashindano, nimemaliza safari yote, na imani nimeitunza. Paulo anauawa kwa kukatwa kichwa mjini Roma.